Na wale watu wenye wanasema, mimi nitawapozia the question because mnakoshow mmeona mtandao. Watu wanasema ule kijana anaweza kuwa ameshikwa juu ya drugs. Is that true? Ama hiyo tu ni story tu watu wanaleta? Hizo ni porojo.
Hizo ni porojo.
Kitu moja waulize maaskari kama huyo jamaa hajasaidia.
Amesaidia vijana wengi sana.
Kwanza mimi kuzidisha mimi hata ukinimulikisha kwa kamera, si hadi tuko Dandora Free Crime.
Za kumulikisha.
Ametoa youth wengi kwanza huku juu sana kwa hizi snatching, amewapea job hata kama ni nini, amewashikilia, amewapatia job. So unaona ndio kwa maana watu wengi unaona yeye akipotea, watu wengi, maboys wengi wana lose nini hiyo opportunity ya kazi, wanarudi kwa uwizi.
Na mbona amepotea?
Hiyo ndio sisi wenyewe tunataka kujua.
Alishikiwa kifaa nini?
Alishikiwa ati anasema ni suspect anatafutwanga.
Oh, suspect amekuwa akitafutwa. Na wanasema wanamtafutia nini?
Hata tujui wamshika tu bure. Si waseme makosa yake. Babu Owino, hii kazi ni yako, wewe unafaa kumtafuta.
Huyo askari amevaa reflector na mimi with the way I know, hao watu lazima tutawapata. Jana walitusumbua, leo tutawasumbua pia wao, wasijali the way they want, tutacheza hiyo game. Game kama ni na ndio inaanza.
Na ndio inaanza. Na zinaingia.
Tunaona tume.
Uko best. Aha, unasemaje free nani?
Free Abdul Aziz Muli.
Free, usiongee tuko kwa kamera, usiongee baya sana, eh?
Free Malindi.
Eh. Na nini ni
Na kama hatuletei Malindi si tutakaa na amani.
who is Malindi?
Malindi ni mzae wetu.
Aha. Aha.
Si mtu mwingine, ni mzae.
Mbona mnampigania hivyo sana? Watu wengi wanashindwa. How come this man mnampigania hivyo sana?
Unajua kitu ya kwanza ni si yenyewe tunajibu hiyo swali wakubali.
Kaa tu na nyuma, usishinde ukimwangalia, eh?
Wafanye tu kitu moja. Waulize maaskari kama huyo jamaa hajasaidia.
Amesaidia vijana wengi sana.
Kwanza mimi kuzidisha mimi hata ukinimulikisha kwa kamera, si hadi tuko Dandora Free Crime.
Za kumulikisha. Najua hujafanya kitu yote mbaya lakini
Tuwezi ogopa. Sawa? Lakini waachilie huyo jamaa.
Waachilie kijana.
Huyo ni mzae wetu walai. Kama sio huyo sasa sisi tujui penye tungekuwa walai kasa.
Noma sana. Amesaidia vijana wengi sana.
Na tubambiki walai kasa unajua. Walai hiyo si fine walai. Si yenyewe tunaumwa. Wanaona sisi tunafurahia, wanaona sisi tunabambika huku tukikimbizana na maaskari. Ama askari tulikuwa tunakimbizana nao enzi gani? Tunaiba. Sasa hatuibi. Na kama sio huyo, kitu ya kwanza hiyo wanafaa wanajua kabla ya kuja wachukue mtu.
Sasa watu wamesha reform.
Huyu mtu anakaaje society na watu?
Ni ukweli.
Sawa? Huyu mtu ni mtu wa aina gani? Sawa? Kama ni mtu wa udu, ayu kwanza juu kukaa na society ya area, mchukueni endeni na yeye penye mnaenda. Lakini kama mnajifanya nyinyi ma DCI mchunguzi mtu, simchunguze kwanza mtu anakaje society na watu. Sawa?
Leo kutakuwa na maandamano.
Si wameua kwanza.
Nimesikia watu wamesema wameenda kuzika alafu baadaye.
Kitu ya kwanza wameua, hiyo ni kio lazima ikue.
Jana ni wasi wangapi wamededi?
Watu wawili, watu wetu wawili wamekufa. Na hiyo hatubambiki.
Aya.
Hadi kwa bado kuna mtoto bado watatu.
So ni watatu hao.
Kasa itakuwa fine. Hawa watu wanabambika wakiona. Kiamaiko ni place tunataka biashara zetu ziendelee vizuri kasa, sawa? Biashara ziendelee vizuri lakini sasa
Nimeambiwa ni kijana anafanya biashara, analeta mbuzi zake nini?
bas. Sasa hata mbuzi zinagonjeka.
Anauza mbuzi zake.
Mbuzi zote zimegonjeka, zimekufa mbele ya Allah, mbuzi zimekufa.
Juu ya matia gas.
Wameua hadi mambuzi zetu. Sasa mbuzi zitapatikanaje?
Ni mbaya.
Walai si mbaya. Ni watu wasikie tu. Si hatunanga. Kama ushasikia Kiamaiko vurugu vurugu mingi mingi.
Sijaisikia, ndio mara ya kwanza tunasikia imekuwa na unrest sana.
Bas. Kiamaiko tunakaa hadi nani aliwaambia Kiamaiko ni place warazi hufukuzwa. Nani alisema? Anaitwaje? Khaligraph Jones. Khaligraph Jones anajua Kiamaiko vizuri. Kiamaiko ni place warazi walifukuzwa.
Ni ukweli.
Wasicheze.
Huko hakunanga warazi.
Hakunanga urazi, wache hizo jo, mana kasa, mana boss. Malindi amesaidia vijana wengi, wachunguze kwanza hiyo maneno kwanza.
Itakuwa ni mbaya.
Hadi kama umwachili, wachunguze kwanza. Huo Malindi kwani anakaa aje?
But nimesikia wase wengi wamesema hata kama kuna noma gani apelekwe kwanza kwa koti, atolewe, apelekwe through the right process.
Anasaidia vijana aina gani? Hivyo hivyo tu, hakuna kitu ingine kasa.
Na kwanza aonekane, ajulikane kwanza kwa life.
Mimi amenisaidia kasa. Huyo jamaa huyo mimi amenisaidia sana hii maisha.
Na kuelewa na kufeel.
Hata askari yenyewe, maaskari ni venye wezi ongea, maaskari wa John Saga.
Wazi bro. Wanajua.
Tafuta hadi askari mmoja, ni venye mnaogopa kutafuta maaskari wasikose kazi.
Siku zote.
Sawa, askari yenyewe wanajua huo mtu anasaidia watu wengi.
Noma.
Hata maaskari wa John Saga wabambiki kasa. Wallahi hakuna askari wa John Saga anabambika.
Hakuna hata mmoja, tuko 100% sure.
Tafuta hata mmoja.
Ni venye hawezi ongea mbele ya kamera, askari yenyewe wanaogopa.
Patie kamera uone.
Wanaogopa.
Ay, hakuna askari anabambika tu, wabambiki.
Ah, poleni sana, but hashtag ni moja.
Free Malindi.
Free Zizo. Free Malindi.
Malindi.
Noma sana.
Bila Zizo wala yuko hatuwezi kaa.
Itakuwa noma.
Huko itakuwa noma.
Wazi wazi.
Bila Zizo huo tu wewe ndo anatuweka fine huyo.
Huo ndo anaweza saidia vijana huku, na yeye ndo alisaidia vijana kitu ya kwanza.
Ndo anasaidia
Na ndio maana
Yeye ndo anasaidia,
vijana.
mnampigania hivyo.
Ndo ameweka hiki Kiamaiko ikae na
hata MCA hatusaidii.
Na bado
amani.
Na bado tutampigania.
mtampigania zaidi.
MCA hatusaidii. MCA tukuonyeshe barabara Zizo amejenga na hata hataki kazi ya MCA.
Hata MC hatusaidii.
Tunaweza enda sasa ni kuonyesha amejenga barabara na hataki kiti ya MCA, unajua.
Noma.
Amejenga.
Maji huku ilipotea, nani alituletea maji?
Maji imepotea Kiamaiko mzima venye kuko na maji imekatika pale Riverside. Hakuna MCA moja alijenga hiyo maji.
Okay.
Sawa? Zizo ndo alifanya juu chini, mamoski zetu huku zote watu si walikuwa wanapatiwa maji huku. Hata wazee wetu huku wanaongea vibaya. Hao wazee hao maji tulikuwa tunawaletea msikitini. Hiyo maji bado tena bado hiyo maji wanaepesha msikitini wanapeleka kwao kwa manyumba. Sawa? Na ni wewe Zizo tu huyo peke yake. Wao ndo alitoanga mamaji amezileta kwa mamsikiti, sawa? Hatubambiki wazee huku bado wanaongea vibaya wakisema ati sijui nini. Wafai wanaongea hivyo kitu ya kwanza.
Wazee wanasema nini kwani?
Sawa? Wazee wanasema tu ni sisi tunavuruga ati mtu yote hawasaidii, sawa? Yaani kitu moja kwanza. Wazee hata wanafaa wanachunguza hadi kwanza mtu kabla waanze kumjudge, sawa?
Woza. Noma sana.
Hatubambiki kasa.
Poleni, poleni. Najua ibambi.
Tunataka Zizo sisi.
Nataka Zizo.
Tunataka Zizo.
Noma sana. So guys, as you can see, youth in Kiamaiko hawacheki and they are saying that this will not end until he's called Malindi, he's called Zizo, anaonekana. Na ukiangalia these are tires, eh? Hizi ni tires zimechomeka. Tokeni, no, nyinyi watoto hamfai kuongea. Kids hamfai kuongea. Ukiangalia vijana waliwasha taya na wanasema zitawashwa mingi sana until kijana apatikane. Na wao wasemi hata shida mingi, wanasema if amefanya makosa yoyote, I make sure if kuna makosa yote amefanya apelekwe kwa koti aonekane. Without that there will be a lot of unrest in Kiamaiko. So we continue with talking. So vijana, leo mtatoroka leo. Unasemaje?
Rada shava.
Kiamaiko unrest. Free Zizo yo. Malindi. What is happening in Kiamaiko? Tupeleke na rada, tuambie tu nini inafanyika. Hata kama utaji majina.
Ni noma mzee.
Ama unaogopa kuabductiwa?
Ni mbaya. Mimi nasema tu ni mbaya.
Tokeni hapo kwa kamera nyinyi hapo. Kuja kamera hivi, yeah, nice.
Ni mbaya.
Wewe tokeni hapo. Usitaje majina, unaogopa kuabductiwa?
Ni noma. Jo, hii serikali ya Ruto jo.
Si nilikwambia kuna siku
Kidogo naweza chaka kasenke kangu hapa.
utoke mbio.
Niende Mushadha.
Sasa kila mtu anaogopa kuongea kwa kamera.
Sasa hii ni noma saa hii. Lakini rada safi, mambo itakuwa shava.
Jana nimeona tanka zinaingia huku, kumemwaga maji ya kujikuna mbaya.
Uanga mbaya, uanga mbaya. Leo jana ilikuwa ni Vietnam huku. Huku ilikuwa ni Vietnam. Morife watu walikuwa wanakimbia.
Na shida ni gani?
Ai, si ni tu wale wanakuja kutusumbua jo, na sisi tunataka haki ya Zizo jo.
Okay. Na nyinyi tulikuwa tunaona pale Utarini mambo inaendelea. Poa sana. Nasikia Utarini mnaibia watu, ni ukweli ama ni uongo hiyo?
Uongo, uongo hiyo.
Ndio maana waliingia huku.
Ah, uongo. Sisi hatuibianagi. Sisi ni watu wazuri.
Okay, nice.
Sisi ni watu wazuri.
Okay. Haya, sasa basi hashtag ni moja.
Tycoon.
Tycoon free Zizo.
Free Zizo.
Haya, wacha tuongee na mama. Mama utatusalimia.
Wewe kuja uongee. Umelia unataka kuongea?
Kuja. Bibi ya Mwesha ongee.
Amebuya.
Nani mwingine anataka kuongea hapo wazito?
Wewe Dima.
Mi naweza roroa na
Unaogopa kushikwa?
Roroa nayo nayo.
nikujiwe.
Sasa kila mtu anaogopa kuongea. Free Zizo. No unrest. Okay, wacheni niulize swali. Shida ni yes?
Leta niongee.
Yeah. Kama ongee mama. Si lazima ongee vibaya. Unaweza sema tu fact. Usikasirike sana. Do you know Zizo?
Eh, namjua
Why do you want him to? Okay, obviously abduction ni mbaya, right?
sana.
Who is he?
Kwa community? Juu watu wanampigania sana.
Zizou ni someone naweza sema venye mi nimejionea, amechange maboys wengi, ametoa youth wengi kwanza huku juu sana kwa hizi snatching, amewapea job hata kama ni nini, amewashikilia, amewapatia job. So unaona ndio kwa maana watu wengi unaona yeye akipotea, watu wengi, maboys wengi wana lose nini, hiyo opportunity ya kazi, wanarudi kwa uwizi.
Na mbona amepotea?
Hiyo ndo sisi wenyewe tunataka kujua sasa, mbona Zizou haonekani? Mbona Zizou mpaka sahii amechukuliwa na hatujui whereabouts zake? Hiyo ndo pia sisi tunataka serikali tuambie. Free every youth. Sisi kama madem tunakosa mabwana, tunakosa mababa, tunakosa mabeste, tunakosa mabrother, watoto wetu wanakosa mababa. It's not good. Free Zizou, free everyone mwenye ameabductiwa.
It's not good. Noma sana. Mama amesema hataki mchezo hata kidogo because by the end of the day wanakosa mabwana, watoto wanakosa watoto. Na hashtag ni moja, free Zizou, without Zizou no unrest. Na itakuwa ni mbaya sana. So wakubwa, mambo iko hivyo. Na wale watu wenye wanasema, mimi nitawapozia the question because mnakoshow mmeona mtandao. Watu wanasema ule kijana anaweza kuwa ameshikwa juu ya drugs. Is that true? Ama hiyo tu ni story tu watu wanaleta? Hizo ni porojo.
Hizo ni porojo.
Hizo ni porojo.
Watu waachilie tu bro yetu.
Okay.
Waache tu tafuta story mingi. Free Zizou, free Kiarie.
Okay. Hivyo tu.
Waachilie tu, si hataki mariba.
Nice one.
Hizo zingine zote zenye wanaleta ni story mingi za kuleta kukavaka. Hao ndo tuletea hii vurugu yote, wametusimamishia mboka.
Nice.
Waachilie bro yetu bana.
Nice.
Na kama ako na ngori apelekwe mbele.
Hivyo tu.
Hizo story mingi ya venye wanasema hiyo ni mariba mingi.
Kama hiyo story, kama kuna ngori yote aende mbele
Kwani Mbwenya ni ya kazi gani?
ya ku secure the process.
Kuna sheria, kwani kuna watu wako juu ya sheria? Kuna watu wako juu ya sheria. Peleka mtu Mbwenya, fanya venye inafanya, lakini venye wanafanya hala hata labda wao wenyewe ni waizi. Wao wenyewe ndio wenye hizo mamboka. Waachilie bro zetu jo. Free Kiarie, free Zizou.
Noma sana. The unrest continues. Nimeona Kiamaiko mumesema hakuna peace.
Hakuna peace, no Zizou, no peace. Period. Kama haziachiliwa hakuna amani.
Hakuna
Simulete mwili ama mulete Zizou, ndio tutaamini sasa.
Wewe ukiangalia unaona anaweza kuwa ameuliwa ama amefungiwa mahali ya
Mimi naona anaweza kuwa ameuliwa juu kama angekuwa angemtoa. Mbona hapa wamwachilie ndo tujue.
Na alishikiwa wapi?
Alishikiwa Juja hapo railway.
Hapo railway. Alishikiwa kifanya nini?
Alishikiwa ati anasema ni suspect anatafutwanga.
Oh, suspect amekuwa akitafutwa. Na wanasema anamtafutia nini?
Hata tujue amshika tu bure. Si waseme makosa yake. Babu Owino, hii kazi ni yako, wewe unafaa kumtafuta.
Sasa Babu Owino yeye ndo anapigania vijana aingie.
Babu Owino ndo anapigania vijana 2027 governor Nairobi.
So atokee, aongee na ulize maswali.
Babu kwa sababu atokee, aongee na ulize swali. Yeye ndo ako na nguvu juu ako hapo juu.
Sure.
Sisi wadogo tuwezi sikizwa.
Noma sana.
Hata ndugu yangu anaweza ongea.
Mkubwa.
Classmate ya mine juu baba yangu. Nasikia ndio jana ndo amebakishwa bure tu.
Jana tena nimesikia kuna watu wameenda.
Watu watano.
Watu
Watu watano.
Watu watano na wameuliwa.
watano.
Kuna hadi mtoto nasikia pale.
Mtoto wa miaka 11 apigwa risasi ya mbavu.
Kunde tumesoma na yeye shule hapa Valley Bridge juu marehemu kwanza huwa hata si huwa hata kwa maandamano.
Hata hivi hata panya.
Ndio uma mazishi yake iko hapa hivi. Tunashinda hapo hivyo ndo kuna mazishi yake.
Hapo pale tunaenda hapo sasa. Aya. Watu wako hapo bado.
Iko hapa hivi, watu wako hapo hivyo.
Wacha tuingie hapo tuongee. Hashtag ni moja Kiamaiko, free Zizou or mpeleke kwa koti.
Free Zizou, pelekeni koti, free
I'll go through the right process.
Hivyo.
Zizou.
Waseme tu hivyo kama amekufa kama ako hai.
Hivyo tu, free Zizou.
Hivyo naonekane kwa menje.
Free Zizou.
Free Zizou, free
Free Zizou.
Noma sana.
Zizou, huyu baba yetu.
The unrest is unresting and I think it's over, it's the beginning. That is what the youth are saying.
Is the beginning, ndio inaanza, unaona venye kunakaa. Ndio kunaanza noma.
Noma sana. Itakuwa ni noma sana. So the streets zimesema ni #FreeZizou. So, fully. So tunaendelea kuingia ingia. Mupya kwa street.
Anasaidia vijana kwa street.
Amesaidia vijana wengi.
Anasaidia vijana kwa street. Kwa saizi wewe uende ufungiwe nyumba, uende kwake atakusaidia.
Okay.
Sawa. Unahitaji hata chakula tumbo atakusaidia.
Atakusaidia.
Hata business anakuwekea. Sawa.
And what does he do?
Yeye ni businessman.
Oh, he's a businessman.
Anauza mbuzi. Anauza mbuzi.
Oh. Okay.
Analeta mbuzi kutoka nje analeta huko.
Okay.
Yeah.
Nimeona mumesema no Zizou, no peace. Jana nasikia kuna vijana wameangushwa.
Vile unajua tu lazima hiyo. Kierere kierere tu wakaangusha.
Saa hii baada ya mazishi ni mambo ingine tena.
Itakuwa ni mbaya.
Itakuwa ni mbaya.
Times 2.
Itakuwa times 5. Wacha times 2, times 5, times 5.
Okay, times 2 nimeweka kidogo, times 5.
The way you know, jamaa hajaoa bado.
Ah.
Ni boys agency hivi. Si unaona hadi anafaa kona dreams zake.
Zake, sure.
Kuna dreams zake anafaa na alikuwa anaambia Mokoro, yeye siku moja ndakujenge.
Nitakujengea.
Si unaona saa hii ameanguka. So usikiwe na wasiwasi.
Ni vijana wangapi wameanguka jana?
Vijana watano, mmoja kichwa imepasuka, mwingine ni kijana boys mdogo wa 10 years ama 12 years.
Aha.
Yenyewe hatujui familia yake, tumemweka tu ako kwa mochari, familia najua itamtafuta.
Okay.
But me, let me tell you something, hiyo kitu itakuwa times 10 because huyu jamaa kila kitu yenye amefanya walitumia live bullet.
Na walitumia live bullets kwa nini?
Huyo askari amevaa reflector, na mimi with the way I know, hao watu lazima tutawapata. Jana walitusumbua, leo tutawasumbua pia wao, wasijali the way they want, tutacheza hiyo game.
Aha.
Game kama ni na ndio inaanza.
Na ndio inaanza.
Tunaona vile tumevaa fiti yenyewe.
Hata mimi nimepiga magwanda.
Ndio hiyo sasa, magwanda ni zile za Morife.
And we'll be taking everything live.
Sasa
Tunamaliza tuingie nike pale niongoje ongoje masaa pia mimi nikuwe ground tuone kila kitu venye itakuwa.
tunamaliza, tunaingia, haina mambo. Sawa, sio kama ni kuua sisi wote.
Tu on camera sasa.
No peace, no Zizou. Na kamera najua inaniona.
Aha.
No peace, no Zizou.